Asante kwa sababu wewe ni haki yetu, na asubuhi ya leo tena tuko miguuni pako, tuko kwa ajili ya kujifunza kutoka kwako. Tunakusihi yule mwalimu wetu mkuu Roho Mtakatifu akawe nasi sasa, akatufundishe, akatubariki, akatuonye, akatuongoze. Ni katika jina la Yesu, amen. Jana tulianza sehemu ya kwanza ya somo letu ambalo linasema kukaa miguuni pa nani? Pa Yesu. Na tulitazama kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 38 hadi wa 42. Na hapo tulikutana na familia ya Martha, Mariam pamoja na kaka yao anayeitwa Lazaro. Na tuliona ya kwamba familia hii ilimkaribisha nani? Yesu. Na wakati Martha akisumbuka kwa ajili ya mambo ya mengi kwa kumwandalia mgeni, Mariamu alikuwa ameketi miguuni pa nani? Pa Yesu. Na Yesu anasema, Martha, Martha, unahangaika na kusumbuka kwa sababu ya mambo mengi, lakini Mariam amechagua fungu lililo jema ambalo hakuna mtu atakayeweza kumwondolea. Kwa hivyo tukaona umuhimu wa kukaa miguuni pa Yesu, na tukaona vile ambavyo masumbufu ya maisha yamefanya wakati fulani tusiwe na muda na nani? Na Yesu. Sasa leo tunaingia sehemu ya pili ya somo letu hili la kukaa miguuni pa nani? Pa Yesu. Na leo tukiangalia ni jinsi gani basi ninaweza kukaa miguuni pa Yesu. Ni jinsi gani ninaweza kukaa miguuni pa nani? Pa Yesu. Au kwa lugha nyingine, ni kwa njia gani ninaweza kukaa miguuni pa nani? Pa Yesu. Jambo la kwanza ili tuweze kukaa miguuni pa Yesu ni Mathayo sura ya 6 na mstari wa 36. Ni lazima Mungu awe wa kwanza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani katika maisha yako Mungu awe namba ngapi? Namba moja. Mathayo 6:33 inasema, basi utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Utafuteni kwanza ufalme wa nani? Wa Mungu. Yaani kama kuna kitu ambacho tunapaswa kukitafuta kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu zote na kwa uwezo wote ni ufalme wa nani? Wa Mungu. Bahati mbaya kama Wakristo leo tumeanza kutafuta yale mengineyo, alafu ufalme wa Mungu ndio unafuata. Yaani tumekwenda kinyume cha hilo fungu, kinyume. Badala ya kumfanya Mungu kuwa wa kwanza, mambo ya maisha haya ndiyo tumeyafanya kuwa ya ngapi? Ya kwanza. Na Mungu amekuwa nambari ngapi? Mbili. Na hii imesababisha watu wengi leo ulimwenguni, hata wale wanaojiita Wakristo, wanaabudu sanamu za rohoni. Muulize jirani yako, una sanamu ya rohoni? Mara nyingi huwa tunawasimanga wale ambao wana sanamu zinazoonekana. Umenielewa vizuri? Lakini Wakristo wengi tuna sanamu za nini? Za rohoni. Na hii ni hatari sana. Unasema mwinjilisti, unamaanisha nini? Namaanisha hivi, kitu chochote kinachochukua nafasi ya kwanza badala ya Mungu ni sanamu yako. Ikiwa 10 bob ndiyo imechukua nafasi ya kwanza, alafu Mungu anafuata, hiyo 10 bob kwako ni nini? Ni sanamu. Kwa hivyo Mungu ni lazima awe namba moja. Kama unataka kukaa miguuni pa Mungu Yesu, ni lazima yeye ndiyo achukue nafasi ya ngapi? Ya kwanza. Iwe ni kwenye elimu yako, yeye ni namba moja. Iwe ni kwenye ndoa yako, yeye ni namba moja. Iwe ni kwenye biashara yako, yeye ni namba moja. Kwenye shamba lako, yeye ni namba moja. Kwa hivyo kwa kila jambo awe namba moja. Hauwezi kukaa miguuni pa Yesu wakati sio namba moja kwako. Namba mbili, tunawezaje kukaa miguuni pa Yesu? Jambo la pili, kuwa na muda wa kujifunza neno la Mungu. Kuwa na muda wa kujifunza neno la Mungu. Narudia tena, kuwa na muda wa kujifunza neno la Mungu. Hebu muulize jirani yako, huwa una muda wa kujifunza neno la Mungu? Muda. Achana na ile ya kusubiri siku ya Sabato. Fika hapa, Sabato ni nzuri sana, Sabato ya Bwana ni nzuri sana. Alafu unasema unajua ile lesson yetu imekuja kwa wakati. Oh, haleluya. Hii lesson hii. Na lesson yenyewe ulikutana nayo wapi? Wiki nzima hujawahi kufanya nini? Kuipitia. Lakini ukija kanisani unatuambia hii lesson imekuja kwa wakati. Wakati upi? Na sio tu kuja kwa wakati. Unasema yani katika lesson, yani hizi lesson hii ndio imegusa kabisa maisha yangu. Swali, unapojifunza huwa inakubadilisha? Habari za jioni. Ni asubuhi. Habari za asubuhi. Huwa inakubadilisha? Kuna matokeo yoyote yanayotokana na kujifunza hilo neno? Kwa lugha nyingine, unapojifunza neno la Mungu pia uliishi. Tunasema soma neno, shika neno, soma neno, tenda neno. Na nitakuonyesha baadaye tatizo kubwa la Waadventista sio kusoma tu. Tatizo letu kubwa ni kuishi kulingana na kile tunachosoma. Sasa tunaposema uwe na muda wa kukaa miguuni pa Yesu kwa kusoma neno la Mungu, kujifunza neno la Mungu, Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba mmeshindwa kukesha pamoja nami japo saa moja. Kwa Mkristo anayekwenda mbinguni, angalau kwa siku awe na saa ya kuongea, kujifunza miguuni pa nani? Pa Yesu, angalau saa. Lakini kwa sababu masumbufu yamekuwa makubwa ukikimbiza, nilikwambia jana, unakimbiza 10 bob na yenyewe inafanya nini? Inakimbia. Ukirudi nyumbani hata muda wa kusoma neno huna, na inaweza ikapita wiki nzima hujakutana na neno la nani? La Mungu. Unasubiri muhubiri aje kuhubiri kwenye ibada ndipo usikilize. Hiyo haitakusaidia. Ni lazima uwe na muunganiko na Mungu wa kusoma neno lake kila siku. Neno la Mungu ni kama chakula. Si kila siku tunakula, au unakula kwa wiki mara moja? Hebu nione mikono ya watu wanaokula kwa wiki mara moja. Hakuna, eh? Huwa tunakula kila tena mara ngapi? Wengine tatu, wanaoshusha sana ni ngapi? Mbili. Lakini habari gani kwenye neno la Mungu? Na Yesu mwenyewe anasema katika Yohana 15 mstari wa 7. Yohana 15 mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtapewa. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, Ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sharti la kutendewa, sharti la kubarikiwa, sharti la kupokea mambo makubwa ya Mungu ni lazima neno la Mungu likae ndani yako, na likikaa ndani yako, Kristo anakaa ndani yako. Kwa nini neno la Mungu likae ndani yako? Sikiliza, neno la Mungu likikaa ndani yako, dhambi inakufa. Ndiyo Daudi akasema, andika hili fungu, Zaburi 119 mstari wa 9, ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa hivyo hata vijana, rafiki zangu, ni lazima tuwe na muda wa kuliweka neno la Mungu ndani ya maisha yetu, na kadri neno la Mungu linavyokaa kwa wingi ndivyo dhambi inavyokufa. Kwa hivyo hatuwezi kuwa na mahusiano ya kukaa na Yesu miguuni pake kama hatuna muda wa kusoma neno la Mungu. Hatuwezi. Na habari njema ni kwa kutii kweli ndipo tunakuwa kufanana na Kristo. Kwa kutii kweli kwa upendo ndipo tunakuwa kufanana na nani? Na Kristo. Waefeso 4, soma hilo msomaji wangu. Waefeso 4:15. Waefeso 4:15. Efeso 4:15. Somaji
Waefeso 4 fungu la 15 inasema, lakini tuishike kweli
linasemaje? Lakini tuishike kweli
katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote,
na kukua hata tumfikie yeye katika yote.
yeye aliye kichwa Kristo.
Yeye aliye kichwa nani?
Kristo.
Nani?
Kristo
Tuishike kweli katika kitu gani?
Katika upendo.
Upendo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unataka kukaa miguuni pa Yesu, kuwa na mahusiano na Yesu, ishike kweli kwa upendo. Na kwa kadri unavyoishika kweli kwa upendo, Biblia inasema tunakuwa kumfikia yeye aliye kichwa, yaani nani? Kristo. Sikiliza hii pia ikusaidie. Hatukui ili kumfikia mchungaji au mwinjilisti, hatukui ili kumfikia askofu. Tunakuwa kumfikia nani? Na hii maana yake ni nini? Hata ukuaji wako usijilinganishe na mwingine, jilinganishe na Yesu. Ukijilinganisha na Karosi, itafika mahali utasema mimi na Karosi ni bora kuliko nani? Mimi ni bora kuliko Karosi. Na ikifika hapo, maisha yako yatakomea hapo. Lakini ukijilinganisha na Kristo aliye kichwa, siku zote utaona unahitaji kufanya nini? Kukua na kukua na kukua. Katika Mathayo 7, tunamalizia hiyo kipengele namba 2. Mathayo 7:24. Mathayo 7:24. Mathayo 7:24. Mathayo 7:24. Inasemaje?
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya
na kuyafanya atafananishwa na mtu aliye mwenye akili
atafananishwa na mtu aliye mwenye Akili au mtu mwenye akili, twende,
Akili, aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
ambaye amejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya nini? Ya mwamba.
Mwamba.
Yesu anasema mtu anayeshika neno langu na kulifanya anafananishwa na mtu mwenye akili ambaye amejenga nyumba kwenye mwamba.
Akili.
Wakati pepo zinazozungumzwa hapa ni machafuko, majaribu, changamoto za maisha zitavuma, lakini badala ya huyu mtu kutikisika zitazidi kumuimarisha. Bwana asifiwe. Yaani kila jaribu analolipitia badala ya kumwangusha litazidi kumwinua, litazidi kumfanya imara. Kwa nini? Amejenga msingi wake katika neno la nani? La Mungu. Kwa nini tunaanguka kwenye majaribu? Hatujui ahadi za Mungu. Unanielewa vizuri? Ndiyo maana hata wakati fulani unapopitia vipindi vigumu, huwa napenda kutoa mifano. Wengine unaishi mahali, si wewe ni Mkristo. Biblia inasema hakuna uchawi katika Israeli, si ndio? Si ndio? Hakuna uchawi katika Israeli, hakuna. Sasa wakati mwingine unaweza ukalala. Labda kabla sijaenda hapo. Mbili, malaika wa Bwana hufanya kituo, si ndio? Wakizingira na kuwaokoa wale wanaomcha nani? Bwana. Hizo si ahadi za neno la nani? La Mungu. Alafu ngoja nikuulize swali. Si wakati mwingine unaomba kwamba Mungu nilinde, si ndio? Alafu unalala usingizi usiku, si ndio? Alafu ukiamka asubuhi unajikuta umechanjwa chale, si ndio? Mwalimu ananiuliza, ananisikia eh? Nimesema hivi, si wakati mwingine unaomba kwamba Yesu nilinde, na umesema malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwalinda na kuwaokoa wale wanaofanya nini?
Kituo.
Wanaokucha. Na umesema hakuna uchawi katika Israeli, si ndio? Alafu umemaliza kuomba, unaenda kufanya nini?
La.
Kulala. Asubuhi ukiamka unakuta kuna viwembe vimetembea kwenye mwili, si ndio? Si wakati mwingine wengine inatokea hivyo, na unaanza asubuhi ile ukishaamka unakimbilia kwa nani?
Kwa mganga.
Ukishaona hivyo
Kwa mganga.
nasema huenda Mungu akufanya nini? Hakunilinda, si ndio? Mpaka wamekuja wamenichanja. Lakini ngoja nikuulize swali, kwa nini walikuchanja? Mpaka walikuja usiku chumbani kwako wakakuchanja, walikuwa wanataka nini? Uliwahi kujiuliza? Alafu swali la pili linakuja, kama waliweza kuja kitandani kwako wakakuchanja, walishindwa nini kukata koo lako ili ufe? Nini kiliwazuia? Habari za asubuhi. Habari za asubuhi.
Nzuri.
Nani aliwazuia wasikate koo? Maana wakati wanakuchanja wanakata na viwembe, hata wewe ukufanya nini?
Hukusikia?
Si wangekata tu koo. Umewahi kujiuliza nani alizuia? Unasema mwinjilisti, sasa si walinichanja. Sikiliza, kumbe hata Mungu aliruhusu tu wakuchanje, lakini malaika walizuia msiguse koo lake. Habari za jioni. Habari za jioni.
Nzuri.
Msiguse
Koo lake.
Nimeruhusu fanya nini?
Chanja.
Lakini msiguse nini?
Koo.
Koo lake, msije mkamua. Sasa badala ya kuendelea kumtumaini nani? Mungu aliyekulinda mpaka asubuhi hiyo, unakwenda kutafuta nani?
Mganga.
Hujanielewa bado?
Kuna watu, natolea tu mifano michache alafu tutarudi pale. Umelala usiku, unasikia mtu anatembea juu ya nini? Ki, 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 ki. Alafu walivyokuwa na akili mbaya, akitembea mguu wa mwisho anakuja kukanyaga usawa wa kichwa chako. Pi! Alafu anatulia. Na wewe unahisi kabisa kuna mtu yuko wapi?
Kwa nyumba.
Kwa sababu ya kutojua ahadi za Mungu, kutojua neno la nani? La Mungu, unaanza kutetemeka. Lakini kwa mtu ambaye anajua neno la Mungu na kulifanya, anajua ahadi zilizopo kwenye neno la nani? La Mungu na kuliishi, akiona tu hali kama hiyo, cha kwanza anaamka. Na ingelikuwa ni mimi nasema tu, Yesu, asante kwa upendo wako, asante pia kwa ulinzi wako, lakini pia asante kwa walinzi waliojitolea kunilinda usiku wa leo. Maana hawa ni walinzi wa kujitolea. Mimi sina uwezo wa kuwalipa, ila kwa upendo wao wamejitolea kufanya nini? Kunilinda. Wabariki, wasaidie, wajue ya kwamba usiku ni wakati wa kulala. Kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Chapa usingizi. Lakini kwa sababu ya uoga, wengi hata Wakristo mnakwenda kwa wachawi, kwa sababu hujajua neno la nani? La Mungu, hujajua ahadi. Nataka nikwambie siri, tukizijua ahadi za neno la Bwana, kila jaribu linalokuja litatuunganisha na Kristo. Kila shida inayokuja itatuunganisha na nani? Na Kristo. Na ndipo Kristo atakuwa Mungu kwetu na sisi tutakuwa watoto wake. Kila kitu. Angalia wote walioshinda katika majaribu, wakina Ayubu, wote hawa ni kwa sababu waliunganishwa kwenye ahadi za neno la nani? La Mungu, wakaliishi. Asikiaye maneno yangu na kuyafanya.
Kuyatii.
Sio tu anasikia alafu yanapitia sikio hili yanatokea sikio la wapi?
Hapana.
Na wengi wa Wakristo tuko hivyo. Yaani alikuja mhubiri hapa, alihubiri. Jamani, yule baba alihubiri, alifanya nini? Alihubiri, alihubiri. Swali, baada ya kuhubiri ilikusaidia nini? Shida sio kuhubiri, shida ilikusaidia kitu gani? Na wakati fulani mmetusaidia hata sisi wahubiri kuwa na kile tunaita social gospel. Habari mwalimu, social gospel, ili nipendwe, niwachekeshe, mseme yaani alihubiri akatuchekesha. Tulicheka. Baada ya kucheka
Karudi nyumbani.
aliluka. Baada ya kuruka. Kwa hivyo ni lazima tuwe na muda wa kusoma neno la nani? La Mungu. Jambo la tatu, na nafikiri leo tutaishia kwenye la tatu kwa ajili ya muda. Saa hizi ni dakika ngapi? Kwenye saa ni dakika ngapi?
Zipo
Saa 11 ni dakika ngapi?
40.
Na 46. Tutaenda tu kwenye jambo la tatu, kuwa na muda wa kuongea na Mungu. Kuwa na muda wa kuongea na Mungu. Ule ya kwanza, Mungu namba moja. Ya pili, jifunze neno la Mungu. Ya tatu, kuwa na muda wa kuongea na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Tunaongea na Mungu kwa njia gani? Kwa njia ya maombi.
Maombi.
Sasa naposema kuongea na Mungu namaanisha nini? Hebu nikuulize swali. Wakati unaomba huwa unamwomba nani?
Unamwomba nani?
Mungu.
Unamwomba Mungu. Upande huo mnamwomba nani? Hapa katikati huwa mnamwomba nani? Mungu. Aha. Huku mwishoni huwa mnamwomba nani? Mungu. Aha. Yaani hiyo peke yake ni zilo yenye masikio. Unasema mwinjilisti unamaanisha nini? Kwani Yesu alisema mnapoomba mnamwomba nani? Basi nyinyi msalipo semeni hivi, Mungu wetu uliye mbinguni,
Baba yetu uliye mbinguni,
mfalme wetu uliye mbinguni.
Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu.
Kwa hivyo unamwomba nani? Hujanielewa bado. Unafikiri Yesu alikuwa aliposema ombeni Baba yetu uliye wapi mbinguni alikosea? Kipi rahisi? Kumwendea rais wa nchi na kumwendea baba yako, kipi rahisi?
Kumwendea baba.
Nani ambaye ana urahisi wa kumwona rais leo? Wewe ambaye ni rais wake au yule ambaye ni mtoto wake?
Mtoto wake.
Ili wewe umwendee rais ni lazima ufuate process, si ndio? Si ndio ukweli? Alafu ndio upangiwe ahadi ya kukutana naye, lakini mtoto wake naye anapangiwa promise.
Naye mtoto.
Eh? Si wakati wowote tu akijisikia anaenda kuona nani?
Baba.
Ndio maana Yesu alisema msalini Baba yetu.
Ye.
Bado hujanielewa. Ruto, mheshimiwa huyu bwana Ruto, yeye ni rais wa Wakenya wote, si ndio? Ila sio baba wa Wakenya wote. Ni kweli? Na kwa sababu hiyo nisikilize, kuna vitu ambavyo anapaswa kuwafanyia Wakenya wote na kuna vitu ambavyo anapaswa kuwafanyia watoto wake. Ni kweli? Au anavyowafanyia watoto wake ndio watakufanyia wewe?
Hapana.
Kwa hivyo tunakubaliana kwamba kuna mambo ambayo ni special kwa ajili ya watoto wake na kuna mambo ni kwa ajili ya Wakenya wote, bila kujali ni mtoto au si.
Wote. Si mtoto.
Na ndivyo ilivyo kwa Mungu. Kuna mambo ambayo ni special kwa watoto wake na kuna mambo ambayo ni kwa ajili ya watu wote, maana yeye ni Mungu wa wote wenye mwili.
Wake.
Na ndiyo maana Yesu akilijua hilo anasema mnaposali semeni Baba yetu uliye wapi? Mbinguni. Kwa hivyo ni lazima tuwe na muda, narudia tena, tuwe na muda wa kuongea na Baba yetu. Na hatuongei tu kama baba wa kawaida, tunaongea naye kama baba aliye rafiki. Ndio Ellen White anasema maombi ni kumfungulia Mungu moyo na kuongea naye kama rafiki yetu wa karibu. Yaani tuwe na muda wa kupiga stori. Si wakati mwingine watoto huwa mnapiga stori na baba, au haipo?
Ipo.
Ndivyo Mungu anavyotaka. Yaani ifike mahali kama Mkristo uwe na muda wa kupiga naye stori. Unakaa mnapiga nini? Stori. Unamwambia, lakini mzee wa siku, baba, unajua maisha yamekuwa nini? Magumu. Unajua kila ninachokifanya hakifanikiwi. Unajua baba yangu, hapa nilipo ninaumwa, nifanye nini? Mnapiga stori. Tatizo mara nyingi tunamwendea kama mfalme tu. Hiyo ni shida. Piga naye stori, ongea naye kama rafiki yako, mwambie baba, kila siku ninaanguka, nimejaribu kushinda hii dhambi, nimeshindwa, na kwa ukweli siwezi kufanya nini? Kuiacha. Baba yangu nisaidie, nifanye nini? Mnashauriana. Ndipo anasema leteni hoja zenu zenye nguvu mpate kupewa haki yenu.
Ongea naye kama rafiki. Kwa bahati mbaya sana, kama Wakristo, kama kuongea na Mungu, hatuna muda wa kuongea na huyu baba yetu. Na yeye anasema katika kitabu cha Luka 18:1 anasema imewapasa kumwomba Mungu kila siku, wala msikate namna gani tamaa. Lakini katika kitabu cha, hii ndio tutakayosoma, kitabu cha Wafilipi sura ya 4. Kwa nini anataka tuongee naye kama rafiki? Wafilipi 4:4 mpaka 6. Twende hapo.
Furahini katika Bwana siku zote.
Furahini katika Bwana siku zote.
Tena nasema furahini.
Tena nasema fanya nini?
Furahini.
Unajua unapopiga stori hata na baba yako, si huwa unafurahi, unajisikia amani, maana ni rafiki Yako.
yako.
Ila sio wale mababa ambao ni kama simba, akirudi tu anaunguruma. Unajua kuna mababa wengine nao ni wana matatizo, ila sio wa hapa Kenya, kwetu Tanzania. Yaani akirudi nyumbani watoto wote wanakimbia kwenda kujificha, hadi paka wanajua mzee kafanya nini, karudi, simba ameingia wapi nyumbani. No, kuwa rafiki, fanya familia yako iwe nani? Rafiki. Fanya watoto wako wawe nani? Marafiki. Na hata wakina mama wafanyeni watoto wenu wawe nani? Marafiki, ili wawaeleze matatizo yao na changamoto wanazokumbana nazo. Ukijifanya ni simba, watoto watakuogopa, na wakipitia badiliko lolote watajaribu kutafuta ushauri kwa nani? Kwa marafiki. Na wakitafuta ushauri kwa marafiki wamekwisha. Wafanye marafiki ili chochote kikitokea anakuja kufanya nini? Kukuuliza, leo nimekutana na 1 2 3, baba nifanyeje? Leo nimekutana na 1 2 3, hiki nacho ni kitu gani? Lakini usipowaambia usipowasogeza wapi? Karibu. Oho, shauri yako. Twende msomaji, wacha niache hayo.
Upole wenu na ujulikane na watu wote.
Upole wenu na ujulikane na watu wote.
Bwana yu karibu.
Bwana yu karibu.
Msijisumbue kwa neno lolote.
Msijisumbue kwa neno lolote,
bali katika kila neno,
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Maliza. Haja zenu
pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Haja zenu na zijulikane na Mungu. Maliza.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote,
na amani ya Mungu inayopita akili zote itawahifadhi mioyo yenu katika Kristo nani?
itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu Yesu.
Yesu. Msijisumbue. Mwambie jirani yako msijisumbue.
Msijisumbue.
Muulize, huwa unasumbuka?
Wewe unasumbuka.
Alafu anasema msijisumbue kwa neno lolote.
Lolote.
Neno lolote, kuna kitu kimebaki kwenye neno lolote? Akisema usijisumbue kwa neno lolote, kuna kilichobaki? Yaani hata kama ni kwenye ugonjwa usijisumbue. Chakula, habari za asubuhi, mavazi,
Usijisumbue. Usijisumbue.
kazi,
Usijisumbue.
Kwa hivyo anataka kutuambia nini? Usiwe na wasiwasi kwa jambo lolote. Usiwe na wasiwasi kwa jambo lolote. Unasema nini? Unajua tunaishi kwenye ulimwengu ambao unaanza kupiga mahesabu, miaka 5 ijayo nitakuwa vipi? Uzee wangu utakuwa vipi? Watoto wangu watasoma vipi? Na wakati fulani unakuwa na mawazo mpaka usiku ufanyi nini? Ulali, unajiuliza haya mambo yatakwenda vipi? Na wakati mwingine mpaka kamsongo kanakuja, unachanganyikiwa na presha, na hatimaye mambo yanakuwa mabaya.
Mabaya kwa sababu ya wasiwasi wa maisha haya. Sasa Baba wa mbinguni anasema usiwe na wasiwasi. Haimaanishi usipange mipango yako. Panga, lakini ukishapanga mwachie yeye. Yeye si ndio umemfanya wa kwanza? Mwachie yeye, ndiye atajua hayo mambo yanakwenda kwa namna gani. Umepewa taarifa kwamba unafukuzwa kazi, unafanyaje? Kazi unaambiwa kazi yako, kibarua chako, kazi yako iko hatarini wakati wote, unafanya nini? Unafukuzwa. Unafanyaje? Usiku ulali, unawaza nifanyeje? Hii kazi ndio ishafanyaje hivi? Nikuulize sari, ukishawaza sana inarudi? Hairudi? Hujanielewa bado. Watoto wanataka kwenda shule, umetafuta ada, karo, sijui ndio ada hiyo, umefanya nini? Umekosa. Ukishawaza sana inakuja? Haiji? Aha, hujanielewa bado. Mumekaa kwenye ndoa mna miaka mitatu mingapi? Minne, mtoto hajapatikana. Mkishawaza sana anakuja? Unazidi tu ndio anasema katika neno lolote msijisumbue, ila katika kusali na kuomba. Badala ya kuwaza sana yale ambayo yamekushinda, mwambie baba yako, hili limenishinda. Hujanielewa? Ngoja nikusogeze karibu tumalizie hapo leo, alafu tuishie hapo kwa leo. Kitabu cha Mathayo, ili unielewe ambacho alikuwa anamaanisha hapo. Mathayo 6:25 mpaka 32. Leo tutaishia hapo. Nataka nikutie moyo. Jenga tabia ya kuwa karibu na Baba wa wapi. Anaporuhusu changamoto hataki usumbuke kwazo. Ngoja nikwambie ili unielewe. Alafu tutasoma hilo fungu Mathayo 6, nimesema tutalisoma Mathayo 6. Nisikilize. Wewe si baba, wakina baba na wakina mama mlioko hapa, hebu nitazameni. Ukiwa na mtoto wako mdogo, si ndio? Umemshika, si kuna wakati unamrusha hivi? Unamrusha juu, si ndio? Alafu katoto huwa kanafanyaje?
Kanacheka.
Kana. Na wakati mwingine unakuta mzazi mwingine anamrusha juu zaidi, kenyewe kanafanya nini? Kanacheka. Na wakati mwingine ukikashika tu kanataka kuanza kukusaidia kufanya nini? Kurukaruka. Nikuulize, ili tendo la kumrusharusha ni la hatari au sio la hatari? Sasa kama ni tendo la hatari, kwa nini mtoto anacheka? Anajua baba yake hawezi kufanya nini? Kumwachilia aka. Kwa hivyo ndio maana unakarusha hakana mashaka, maana kako salama kwenye mikono nini? Salama. Ndio wakati mwingine ndio hizo changamoto sasa. Yaani ni kama vile baba wa mbinguni anakurusharusha kidogo. Mwanangu anakurusharusha. Anataka aone ukishangilia, maana upo kwenye mikono iliyo salama na sio ukijisumbua. Soma msomaji.
Kwa sababu hiyo nawaambieni,
Kwa sababu hiyo nawaambieni,
musumbukie maisha yenu,
msije mkasumbukia maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu
mle nini au munywe nini, wala miili yenu, mvae nini.
mvae nini. Twende.
Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi?
Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili?
Waangalieni ndege wa angani,
Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawa jamaa hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani,
ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao.
na Baba yenu wa mbinguni anawalisha hao. Twende.
Nyinyi je, si bora kuliko hao?
Ninyi je, ninyi si bora kuliko hao?
Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake katika mkono mmoja?
Ni nani ambaye akijisumbua anaweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja? Twende.
Na mavazi ya nini kuyasumbukia?
Na mavazi ni ya nini kuyasumbukia?
Fikirini maua ya mashamba,
Fikirini maua ya mashambani yanavyomea, hayafanyi kazi wala hayasokoti.
jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia
Nami nawaambia,
ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote
ninawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote
hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo.
hakuwa na mavazi mazuri kama mojawapo la hayo maua ya kondeni. Twende.
Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika nyinyi enyi kwa imani haba?
Basi aha, aha, inatosha. Je, hatazidi kuwavika ninyi enyi wa imani nini?
Haba.
Umelisikia hilo swali? Si unajua ndege wanapoenda kulala huwa wana mipango yoyote?
Hamna.
Wanawaza kwamba kesho tutakula nini?
Hakuna.
Wana mashaka yoyote? Asubuhi akiamka unasikia tu kama ni lile kunguru, unasikia tu kwa kwa kwa, alafu Mungu analielekeza, nenda mashariki utakuta mizoga. Kwa hivyo na wewe ukishapanga mipango yako, ukianza na Mungu, wacha Mungu akuelekeze wapi utakapopata nini hitaji lako. Usisumbuke. Lakini hayo hayawezekani mpaka tumekaa miguuni pa Yesu, tuongee naye, tumweleze haja zetu, tumweleze shida zetu, tumweleze maumivu yetu, tumweleze mipango yetu, tumweleze kila kitu tunachohitaji kama baba yetu na kama rafiki yetu.
Zetu.
Dada yangu pale, mambo yakiwa magumu, si mnakaaga na Irene, mnapiga story, alafu mnaambiana. Kwa nini? Si marafiki? Kwa hivyo mnaanza kusimulia, unajua yani sasa hata ile interview tulienda si mnapiga story. Ndivyo Mungu anavyotaka. Si hata sisi huwa tuna marafiki, unakaa naye unapiga naye story, mambo yakiwa magumu unamweleza zile changamoto unazo pitia. Ndivyo Mungu anavyotaka tumwambie mambo yetu. Kwa hivyo tunapokaa miguuni pa Yesu, tuwe na muda wa kuongea naye. Na nimewaambia tena, narudia, angalau kwa siku,
Saa moja.
yani hiyo ndio ya kiwango cha,
Cha chini.
sio cha juu, hicho ndio cha
Cha chini kabisa.
yani mnakaa lisali, na hii sio ile ya familia, hiyo ya familia tutaongea huko mbele ya safari. Ninyi kama ninyi mnaketi, wewe kama wewe una muda wako wa lisali moja, kwamba muda huu nitakuwa naongea na baba yangu wa mbinguni. Unafanya kitu gani ndani ya lisali moja? Unaimba nyimbo za sifa, nimesema.
Nasoma.
Na kuna tofauti ya nyimbo za sifa na nyimbo za matukio. Yaani wakati wa ibada yako achana na nyimbo za matukio. Nakuta mwingine anaweza akaanza kuimba hapa, kufariki naye Yesu ni usingizi ulio heri, hata ukifa rafiki tutaonana tena, parapanda itapolia. Wakati huo ni wakati wa ibada. Sasa ndio ni kweli ila sio wakati wake. Hapa ni wakati wa kuimba nyimbo za sifa. Msifu, msifu dunia sikia, msifu, msifu watu wa furahi,
Na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote.
Unamsifu nani? Na wakati unasifu, uwepo wa Mungu unashuka. Habari za jioni. Baada ya hapo unasoma neno la nani?
La Mungu.
Ndani ya hiyo saa tuko pamoja. Baada ya hapo sasa unaanza kupiga naye story. Unaanza kumweleza hapa, kwa sababu mnapiga story, hata kama ni dhambi, sio mahali pa kumwambia Baba, unajua dhambi zangu ni nyingi kama mchanga wa nini? Wa bahari. Baba, tangu utoto nimekutenda dhambi. Oh Baba, nilichukuliwa mimba hatiani. Oh Baba, sio mahali pake. Kwa sababu mnapiga story hapa, unamweleza tu, Baba, rafiki yangu, mimi ni mwizi, huwa naiba zaka na sadaka, na hata Jumamosi ilitakiwa nitoe nikala. Sasa naomba unisaidie niwe mkarimu. Umenielewa eh? Mimi ni muzinzi, ninatamani kuacha uzinzi, nimeshindwa. Baba yangu, naomba unisaidie niache uzinzi. Hapa sio mahali pa kusema dhambi zangu ni nyingi kama mchanga wa nini. Hiyo ya dhambi zako ni nyingi kama mchanga wa bahari. Ukija hapa huwezi ukasema nikaanza kuomba Baba katika jina la Yesu, unajua mimi Carlos ni mwongo, na alafu nyinyi mnasikiza sasa. Kumbe leo tunahubiriwa na nani? Hapa tunasema tu Baba utusamee, kila mmoja samehe dhambi zake. Umeona kwa ujuu. Lakini unapokuwa peke yako mnapiga stori, mweleze vile ulivyo. Baba, ndoa yangu inataka kuvunjika, nahitaji ulete amani. Yule mwanaume umbadilishe. Haleluya, haleluya. Na mzee naye ukiomba, Baba, yule mke wangu unajua kuna hiki na hiki amepungua hapa, na wewe ndio ulinipa, na unajua mimi ni mtoto wako, na kama mimi ni mtoto wako na yule pia ni mtoto wako, mbadili story. Kwa leo tuishi hapo. Bwana atusaidie tukae miguuni pa nani? Pa Yesu. Tusimame. Hebu mtu mmoja atuanzishie ule wimbo namba 46 tuombe. Waimbishaji hatuna. Namba 46. Imba kwa furaha.
Miguuni pake Yesu. Three sing. Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, pahali palipo heri niwepo kila siku. Miguuni, miguuni pake Yesu, na kumbuka upendo na hisani yake kwangu vimenivuta moyo.
Beti ya pili.
Miguuni pake Yesu, hapa pahali bora pa kuweka dhambi zangu, mahali pa pumziko. Miguuni pake Yesu, Hapa nafanya sala, kwake napewa uwezo, faraja na rehema. Asante.
Tunaomba. Mungu wetu na Baba yetu, tena asubuhi ya leo umejidhihirisha kwetu wewe kama Baba yetu. Kupitia kwa mtumishi wako umetufundisha jinsi tutakavyokufikia wewe. Na la kwanza tunafaa kukuweka uwe wa kwanza katika maisha yetu. Ukisha kuwa wa kwanza, haya mengine yote umeahidi utatuzidishia. Umetufundisha asubuhi ya leo kwamba tunahitaji kukusikiliza ukizungumza nasi kupitia kwa kusoma neno lako. Hapa ndipo palipo ahadi ambazo umeweka kwa ajili yetu. Swali ni je, iwapo hatusomi tutafahamuje ahadi hizi ambazo umeleta kwa ajili yetu? Naomba kwamba umsaidie kila mmoja aliyesikia sauti hii kutoka huku ndani na kule nje, kwamba tufanye ratiba ya kuweza kusoma neno lako lililoandikwa kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwamba hapa ndipo kuliko na chemchemi za maisha. Baba yetu, umetufundisha kwamba tunastahili kuongea nawe si tu kama mfalme, bali tunaongea nawe kama Baba yetu anayetupenda. Naomba kwamba kila mmoja apate nafasi hii, kwa sababu haijafungiwa milango, kwamba tuzungumze nawe kila wakati. Haja za mioyo yetu unazifahamu zote, hata zile ambazo hatuwezi kutamka katika udhaifu wetu kama binadamu, umefahamu na utatutimizia. Asubuhi ya leo tunaleta kundi hili kubwa ambalo limekuja kutafuta uso wako. Kila mmoja analemewa na taabu mbali mbali, lakini pia umetufundisha kwamba nani yule yeye ambaye atajisumbua kwa taabu zake aweze kuongeza hata kimo kimoja cha mkono, na hakuna. Kwa wema wako tunaomba utubariki. Ubariki familia zetu, bariki watoto wetu, bariki waume zetu na wake zetu, ubariki majirani, kwa sababu tunapokuwa na upendo tunaweza kuwasiliana nawe tukiwa na mioyo ambayo ni mikamilifu. Katika upungufu wetu utuinue. Hata katika juma hili na juma lililo mbele, sauti yako inapokuja mbele ya watoto.